Habari wa Kenya, mimi ni Baba Kaluma, mlitusaidia sana na tulifurahi sana. Kesho all roads are leading to JCM Nairobi.
Now listen, this is massive news. Kaluma Boy has been granted full scholarship of university by East African University. This is massive news. Now watch this overflow.
Kaluma Boy will undertake a course in sales and marketing to enhance his skills in digital marketing.
Okay, now I've moved away from the crowd a little bit because I wanted to comment on that electricity shortage incident, yeah? And of course, it was anticipated. And I've talked to one of the team members who are in that committee which were organizing today's mega youth Thanksgiving for Kaluma Boy and all the youths in the country. And she told me that this thing, Bishop Ben had anticipated it with all they have. And they had to erect very, very powerful generators I think just 4 hours before this function was in. Yeah, so that is how you operate with this government. You have to be very tactical with them because, bro, they can really mess you up. So the powers are on and everything was seamless. Okay, now we are just out of the first service. Of course, the spiritual part of it was very electric. Now you can see, of course, they're coming out, and then there are people who are coming in already for the second service. I mean, today it was electric. It was very electric. Let me tell you, you cannot miss to be here. And this is why I'm showing you a dual side of the camera. I'm showing you those who are coming in and those who are moving out from the service. And by the way, today they're expecting an overflow today. So
When I saw this ambulance being driven into JCM Church today, I thought it was a great idea. However, it also exposes many years of exploitation by churches which have misplaced priorities over spiritualized matters, sickness, and financial exploitation. However, this one puts a few things in the right place. Number one, a step beyond anointing oil, where most people go to the altar, they are told by faith you are healed, go home and rest. They go die at home. But this one has something tangible people can rely on. Secondly, this is a silent admission that not everyone is going to be healed in the church. And therefore, in as much as we believe in miracles, let us have this ambulance standby, a great way to handle realistic things. Number three, it is unspoken guilt offering, where most people contribute in terms of special offerings, tithes, na kadhalika, but churches never show anything or never give back to the same congregants who contribute or make every effort to make church work or church grow. Congratulations to the JCM Church, but huwezi elewa.
Support ile hospitali, kuna ile hospitali Gen Z wanasema.
Si umekuta ambulance hapa? Hiyo ni ambulance hiyo hospitali.
Haki ya nani?
Hiyo ambulance.
Hii ndio kanisa tulikuwa tunaongoja, Bishop.
Unaona hiyo ambulance mmepata hapa? Nilinunua hata siku watu wakasema kanisa inanunuaje ambulance? Nilikuwa nanunua ikiwa hiyo hospitali sasa. Na tutaijenga hiyo inaitwa Gen Z Memorial Hospital ya kukumbuka wale wa Gen Z wote ambao walipoteza uhai wao. Hiyo ni hospitali ya kuishi kuwakumbuka, na mimi niko ndani, na mimi ndio nitaanzisha hiyo mradi. Nitashikilia hawa watoto wetu mpaka wa realize your dream. Ambulance hata imetoka hapa, imeenda kubeba mama mwingine amepewa mtoto, impeleke mpaka Kiandutu. Hiyo ni ya kusaidia wale hawananga magari.
Mungu asante kwa kutumia pastor.
Kwa hivyo zile magari zote, hata kuna magari nyingi hamjapata hapa, zote tumezitoa nje ndio mkae hapa.
Asante. God.
Hizo zote ni za kusaidia hiyo kazi. Sisi tuko hapo ndani, na tukimaliza hospitali tujenge TVET ili vijana wadogo wasio na mahali pa kusoma na hawana skills wasome. Hata hii unaona hapa, hii ni college ya kanisa. Vijana wetu watakuwa wanasoma pale bure, kuunda simu, plumbing, na najua unaona wengine wanajenga na mawe wamesomea hapo, wale wanafanya welding pale wanasomeanga hapa ndani. Wakimaliza tunawapea mashini, wanaenda wanaanza kabiashara na hapo nje. Kwa hivyo tukimaliza hospitali tutaanza mradi wa vijana wa kutengeneza TVET ya vijana wasome, wapate skills, ili tuondokee maisha ya token.
Wow.
Unaona maisha ya token ya kupea vijana 300 200, vijana wajifanyie kazi na mikono yao, watengeneze ajira kwa wengine na wapate riziki yao.
Yeah.
Si hapa ni Si hapo ni mnaita Godha Godha Mgodhe.
Hapa nyumbani. Godha Mgodhe. Godha Mgodhe.
Godha Mgodhe.
Top shota.
Top shota.